Dakika ya 51, pasi ndefu ya Yakub Kibiga ikatua kwa Marcel Bonventure, aliituliza vizuri na kuiweka kwenye kamba na kuiandikia Majimaji goli la kwanza, goli ambalo lilidumu mpaka dakika 90 za mwamuzi Abubakar Mturo zinakamilika. Inapata nafasi ya kuzungumza na makocha wa timu zote mbili, nikianza na Habibu Kondo, kocha wa Majimaji FC.
Umakini kwenye umaliziaji ndio kidogo ulikuwa tatizo. Sasa naona kadri siku zinavyozidi kwenda watu wanabadilika badilika. Kwa hiyo kama wataendelea hivi basi tutafanya vizuri. Tunajua tutacheza na Mbao tarehe 18. Hiyo upo kwenye matayarisho. Kwa hiyo tumemaliza mechi hii, sasa tunajitayarisha kwa ajili ya mechi hiyo. Sisi kwanza tunawashukuru waliohudhuria leo kuja kutusupport, na wale ambao hawakutokea tunasema wasikate tamaa, sababu hii ligi kama mbio za marathon, unaweza kuanza vibaya au kumaliza vizuri. Kwa hiyo waendelee kutupa ushirikiano, wasitutenge.
Wala bado tatizo hatujalidhibiti kwa sababu nani kocha tumemsimamisha, lakini bado matatizo yapo, kwa sababu yeye kwa tatizo labda hapo ndani bado wachezaji kinachosumbua, bado hatuna wachezaji ambao yani wanaopambana haswa, bado mapungufu yapo kweli, hata nyinyi mnaona bado striker pale kuna upungufu, midfielder kuna upungufu. Kwa hiyo tunatumai kwamba tukifanya usajili dirisha dogo tutasababisha angalau timu yetu ikae vizuri.